Unaweza geukia mwenzako hata kama haoni una smile, mwambie karibu kwa ibada. In Jesus' name. It's such a blessed Sunday morning to be in the house of God. Let me start by welcoming all of us into his presence. Yeye ndiye ameandaa wakati na siku hii that we can gather together. And there is always grace that is availed at the moment of fellowship. Wakati wowote ambapo watu wamekuja pamoja, I agree, I can pray in my house and I will experience grace. That is true. Lakini kuna kiwango cha upenyo ambacho unaweza kosa kukipata ukiwa peke yako. But when you fellowship with other believers, you raise a sacrifice together, kuna mambo hufunguka. Bwana ainuliwe sana. Na ndiyo maana Yesu mwenyewe akasema in the book of Matthew chapter 18 verse 18, that very powerful word that we love, and verse 19, that whenever two or three of you shall agree concerning a matter and pray, it shall be done by my Father in heaven. Yaani wawili wenu wakubaliana katika jambo kwa ajili ya kuomba. And then he continued, for where two or three gather in my name, there I am together with them. Kwa hivyo kuna uweza unaotokana na kuja kwa pamoja. And may God bless you for coming this morning. Amen. Even those who are following from home, ninaamini ya kwamba neema hii inawafikia. Siku ya leo, kwa ajili ya wageni, naitwa Mchungaji John na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. I want us to do the last part of the series, Understanding the Anointing. And today we deal with activating the anointing. Jinsi ya kufanya upako ufanye kazi. Siku ya kwanza tuliguzia sana mambo ya msingi, the basic things about the anointing. And then last Sunday we talked of how you can tap this anointing. Kwa sababu upako haukaangi mahali hivi. Upako umepewa wanadamu wanaubeba. Kama vile if you need to refuel your vehicle. Bwana asifiwe sana. You don't need to go to Turkana. You don't need to go mahali kuna visima vya mafuta. Unaenda mahali wameiweka tayari, unachukua hapo, you refuel and you move on. Praise the Lord. Na hivyo hivyo upako umepewa wanadamu wanaubeba na wanatembea nayo, na Mungu amekubalia hiyo, na anatupatia nafasi that we can receive that same anointing as they pass it on to us. One day, I think that was early last year, 2020, nilienda mahali kwa maombi na nikakutana na mchungaji mmoja tuliyemjua tukiwa watoto wadogo miaka mingi, and unfortunately he went to be with the Lord last year. Lakini tulipokutana nikamsalimia, yeye hakuwa ananifahamu. Nikamwambia mimi ninakujua askofu, nikamueleza akaelewa ni wapi. Lakini sijui out of nowhere akaniambia, I do not know kama upako tulioupokea ukiwa moto tutaweza kuwafikishia ukiwa na moto. Bwana ainuliwe. Because he understood that the grace that God sets upon you, it's not for you. It is for a generation, and then you hand it over to some other people. Whatever God has put in your heart, it is not for you to just consume. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe. Whether God has given an anointing for the marketplace or for ministry or for any other thing, whatever God has given you is not yours to keep. It is yours to grow and pass it on to the next generation with power and even at a better state than it was by the time you are receiving. And today I want to speak of how you can activate whatever you have received. The book of Numbers, chapter number 21, verse 16 up to verse number 18. Numbers, kitabu cha Hesabu. Maandiko haya, Numbers simply inamaanisha hivyo, Numbers, sababu it is about the two census ambazo zilifanyika kwa wana wa Israeli after they had crossed, sorry, after they had finished the journey and the, no, kwenda kuzunguka mlima, they took some census. Mungu alimwambia Musa awahesabu watu na mara mbili aliwahesabu, na ndio maana kitabu hiki kinaitwa Numbers. Praise the Lord. But this particular moment that I want to, or that I want us to get into, they were going round in the wilderness.
And they came to a place and they were attacked by a Canaanite king. Na maandiko inatuambia alikuwa anaitwa Arad. Na Mungu akawapa Waisraeli ushindi, wakamshinda. However, immediately after that, wakawa na moyo wa manungunuko. They complained before God they murmured against God. And the Lord sent venomous snakes, zikawakura na kuwaua watu wengi. Na hapo ndipo ambapo the Lord said to Moses to make a bronze snake, and he raised it up in the camp of Israel. And they were told, whoever looks or set his eye on that bronze snake, if they have been bitten by the other snakes, they are going to receive their healing. Praise the name of Jesus. And immediately after that episode, they started the journey again. And here we read Numbers chapter number 21, verse number 16 to 18. I want to read it in the Good News Translation because it sounded very powerful when I read this in this translation. Even the others, they say the same thing, but this one is, in a way. Unajua unasoma, unasikia, unaielewa. The Bible says, from there, they went on to a place called Wells, where the Lord said to Moses, bring the people together and I will give them water. I want you to note a few things in that verse. That they came to a place called what? Wells. They came to a place called Wells. In other words, the name of that city was Visima. And then God said, gather the people together. Where? In that place, that I may give them water. The next verse. The Bible says, at that time, the people of Israel sang this song. Wells, produce your water, and we will greet it with a song. Verse 18. The well dug by princes and by leaders of the people, dug with a loyal scepter and with their walking sticks. They moved from the wilderness to Matana. Hallelujah. Yani wamefika mahali panaitwa visima na wako na kiu, na Mungu anamwambia Musa waweke watu pamoja ni wape maji. Waliposikia Mungu anataka kuwapa maji na wako kwa visima, badala ya kunywa maji, Biblia inasema wakaanza wimbo, spring up, spring up, all you wells. I don't know if you can get NIV. Anasema spring up, spring up, all you well, ya kwamba chipukeni, chipukeni enyi visima. Praise the name of Jesus. Yes, then Israel sang this song, spring up, O well, sing about it. Yani chipuka ewe kisima, tunakuimbia. Nilikuwa nasoma na lugha ya mama, inasema theruka, theruka we githima giki. Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana ainuliwe. Hallelujah. Now, and I was asking myself, now the place is called Wells. That is good. God is the one who is saying, I want to give them water. That is also good. Why are they speaking to the wells to spring up? It should be natural for wells to spring. Yani inafaa kuwa kawaida visima kutiririka. Kwanza wakati ambapo hata jina Mungu mwenyewe analitambulisha ni kisima, na wakati ni Mungu ambaye ameamua ni wakati nataka kuwapatia watu maji. Lakini tazama, wanaimbia ichimbuke, yani itelemushe maji, itoe maji watu wakunywe. Lakini you even get further, wanasema hii kisima tunachoimbia kilichimbwa na baba zetu. Praise the Lord. The wells that our fathers dug, and not just our fathers, they dug with loyal scepters. Watu waliobeba mamlaka ndio walichimba kisima hiki. Na hao watu walichimba with their scepters and their walking sticks. Yani they were experienced, walielewa jinsi ya kuchimba visima. Lakini hawa watu hawatosheki, wanaimbia kisima kichipuke. Bwana ainuliwe sana. And what I saw in all of this ni mambo tofauti ambayo ninataka kugawana nasi. Because it is like somebody who understands I carry a potential in me.
I carry some grace in my life. I have heard people tell me, I had a dream and I saw this big shop and I saw this many people and I saw this vast land, and it is like the Lord was telling me, go and possess, that is where you belong. Lakini mtu anasema ninapojaribu kuingia haiwezekani. You can see it with your eyes. You can perceive that is your destiny, but how do you get in there? Just like these people, they stepped in the land. Wangeona hapa kuna maji na hata Mungu amesema nataka niwape maji, lakini wakaona haijatosha. Let us activate the flow. Kanisa, siku ya leo nataka kunenea mambo hayo ambayo Bwana ameweka ndani yako, because there are things that are inherent within us. Praise the name of Jesus. When you read the book of 2 Timothy chapter number 1 and verse number 6, and I mentioned this verse last Sunday. Biblia inazungumza maneno ya Paulo kwa mtoto wake wa kiroho aliitwa Timotheo. 2 Timothy 1 verse 6 akamwambia, fan into flame, yani fan into flame the gift, the gracious gift of God that is within you. We can read it if it is there. Anasema, that is why I would remind you. Na anamkumbusha haya kwa sababu alijua ako na imani, alijua ako na mwito, lakini anamwambia, that is why I remind you, Timothy, to stir up, to rekindle the embers of, or fan the flame of, or keep burning the gracious gift of God. Yani kuna kipawa ambacho kiko ndani yako. Haleluya. Na anaambiwa tulikuwekelea mikono na wazee na kipawa hiki kikainuka na tunakiona ndani yako. He has the calling. He has the anointing. But Paul is telling him, stir it up into flames. Praise the Lord. Anamwambia isukumie, iwakishe mpaka iwake. Sijui kama ni kama vile tulikuwa tunaweka moto kwa jiko siku za kitambo, unaweka makaa na kuna kaa moja liko na moto, lakini ukiachilia hivyo kuna uwezekano hiyo jiko haitawaka. Bwana asifiwe sana. Ama unaichukua unaweka chini, alafu unaweka kuni, na hii haimaanishi ya kwamba lazima itawaka. Lazima urudi hapo na kipepeo, unapepeta. Ni kama unaimbia hiyo jiko, wewe jiko waka, uko na moto ndio, lakini nataka moto ionekane iweze kusaidia watu. Wapendwa, hivyo ndivyo ilivyo. Wakati mtu amepokea kipawa, when you have received a grace from heaven, and I mentioned and said, whether it is a grace of ministry, whether it's a grace in the marketplace, whether it's a calling to go and help and heal families, once you know you have a calling, you also have a responsibility of activating the same to the glory of God. Hallelujah. Ukikaa nayo itakufa. Ukikaa na hiyo mwito itakosa dhamana. Ukikaa tu nayo usemange, mnajua ni mimi mkubwa hapa, ni mimi nimeitwa niwe your deliverer, haitasaidia mtu. Musa alikaa miaka 80 and he was the deliverer of Israel. Na miaka 80 he had only saved one Israelite from an Egyptian who killed. Lakini hii maisha ingine yote alibeba tu hiyo neema yote kwa mabega yake until the time he met with God at the burning bush. Mungu akamwambia, arise now, go and deliver my people. Church, I hear in my heart and I'm convinced of God within me ya kwamba katikati yetu kuna miito tofauti. Yawezekana mwito wako sio kama wangu, yawezekana kusudi lako sio kama la mwenzako, no matter how different it is, lakini wengi wamelalia vipawa zao, zingine zimefunikwa hazifanyi kazi, zingine zimeangamizwa, zimekosa nafasi ya kuendelea. Lakini leo tumekuja, we want to awake in the power of the Almighty. Leo Bwana ametumana kwa sababu ya mtu. Kila upako ulio ndani yako, wakati wake wa kuchipuka, wakati wake wa kuonekana, wakati wake wa kutokea, ndio huu umewasili. Ndio maana Isaya Sema chapter 60, arise and shine for your glory has come. Kwa sababu wakati nuru imeshuka, hakuna kitu ingine, lazima utang'aa, lazima utaangaza, lazima itaonekana katika jina la Yesu. Na nenea kila mwito ulio ndani ya mtu hapa, na unenea leo, anza kuchipuka, hauwezi nyamaza tena, anza kuonekana. Wako watu wanagoja msaada, natangaza leo, wewe mahali umeitwa ukasaidie na ukachipuke. May a fire burn from within your spirit, moto na uwake kutoka ndani ya moyo wako. Kuna watu wanatafuta uponyaji. May the healers in the house start to manifest in the mighty name of Jesus. Nasema waponyaji walio ndani ya nyumba waanze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Hatuwezi kaa kanisa bila kusikia sauti ya Bwana na kujua njia anataka tuelekee. Na kuna watu wamebeba vipawa vya unabii katikati yetu. Leo tunazinenea zichipuke tena. Hallelujah. Tunazinenea zichipuke tena. Watu wamedanganywa for a long time via the forces of divination. This is the time for true prophets of God to arise and manifest and speak to the church. Na kama ni wewe, catch the fire of God and may that gift start to manifest in the mighty name of Jesus, to the praise of his holy name. Wakati nilikuwa naandaa huu ujumbe, I had the Lord put something in my heart before I tell you how to activate it. Ya kwamba kuna watu wamebeba karama hizi, lakini zingine zimefunikiwa. Wengine wamezifunikia na uoga. They are too afraid. The Lord spoke to you. The Lord told you to go and say something to somebody. Lakini unataka kubakisha heshima zako, hautaki kuongea. The Lord spoke to your life, akakupatia neema, maybe mwito to be a seer, lakini umeilalia kwa uoga. Wengine wamevunjwa na kufungwa mikono na nguvu za giza, wanajaribu kutokea, mapepo inawaambia you are going nowhere. We came today under the power and the anointing of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. Chochote adui amekalia lazima aamuke leo. Chochote alimeza, chochote alifinyilia, I say in the name of Jesus. Kuna watu Bwana amewaita to dominate the marketplace, lakini kuna ngome na masauti zinanena siku baada ya nyingine ya kwamba hakuna mwingine amewahi fanya hivyo kwenu. But today in Jesus name, leo ni leo. Enough is enough. Everywhere that is covered, everything that is blocked, we speak in the name of Jesus, na ikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna uganga ulifungia watu wa kwenu, tuwatangaza kwa jina la Yesu. Wewe sio kama wengine. You carry a mantle, a special mantle of grace. May the Lord awake on your behalf. Bwana na ainuke kwa niaba yako na akufungulie milango iliyoko mbele kwa utukufu wa jina la Yesu. Pokea neema mpendwa, pokea neema mpendwa. Take it upon your life, take it upon your life. This is the day the anointing in you must manifest in Jesus' name. Hallelujah. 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 Hata kama ni kuhamishwa, mlihamishwa kwa hatima zenu. Isaiah chapter number 63 verse number 17 and verse 18. Mwimbaji huyu ama mnenaji huyu anaomba. This is a prayer. Isaiah 63 verse number 17 and 18. He makes a prayer kwa sababu ya mambo anaitazama, anaona watu walioondolewa mahali pao. Inasema, Oh Lord, why do you make us wander from your ways and harden our hearts so we do not revere you? Return for the sake of your servants, the tribes that are your inheritance. The next verse, he says, for a little while your people possessed your holy place, but now our enemies have trampled down your sanctuary. Nasema kwa wakati watu wako walikaa mahali patakatifu, lakini wakaondolewa.
Wengine ambao ni maadui zao ndio wanaikanyanga, yani wameibomoa na wanakaa huko wameikalia. Ni kama kusema kulikuwa kwenu, sasa ni kwetu, kwani mtadu? Bwana asifiwe sana. And it's like our place, they are saying our place, the place that used to be called ours has been overtaken. Na sisi tumetupwa nje kama watu ambao hawana Mungu. Na si Bwana wetu atusikie leo. Na si Bwana wetu atusikie leo. Kwa sababu kuna watu ambao hata neema zao ni kama zilikuwa exchange. Mwito na mahali walikuwa wanaenda waliukosa. Walikuwa na maono makubwa of what they want to do with their lives. Hiyo maono si yako, hiyo maono ni Mungu amekupatia na anakuambia kile anataka kufanya na wewe. Ukiwauliza leo anakuambia I no longer have any pleasure katika mambo hayo nilikuwa ninazungumza. Wengine wanakuambia labda nilikuwa mwenda wazimu, lakini katika jina la Yesu, so long as you are alive, you can take back whatever is yours. I say so long as you are alive, whatever grace that is yours, hata kama ni maadui wameikalia, hata kama ulihamishwa ukahamishwa na miguu na mwili, twatangaza kwa jina la Yesu, may the Lord resettle you. May the Lord resettle you. I say may the Lord return to his heritage. May the Lord cause you to stand to your place to the glory of his name. Activating the anointing. Hallelujah. Now, how or which are the means by which one can activate their anointing? Ni njia gani ninaweza nika activate mwito wangu? Kwa sababu in fact you look at the scriptures and you see so many things. Watu kama Gideon, he was a mighty warrior. That is what the Bible calls him. Wakati malaika alimtokea alimuita aje? Salamu za mighty warrior. Mpaka akamuuliza, unaniita mighty warrior na sisi ni kukufa tunakufa? Because according to God there was a grace of leadership and deliverance upon him. Praise the Lord. Praise the Lord. But this man is hiding. He is not manifesting. Hata watu kama Petro. Petro alikuwa mtu muoga sana. But when Jesus saw him, told him, come and I will make you into a fisher of men. Na akamfuata. Lakini hata baada ya kukaa na Yesu miaka 3, Petro alikuwa tu mtu muoga, alichoka. In John chapter 21 we read ya kwamba wakati mmoja alichoka akaambia watu, mimi nimerudi kuteka samaki. Wakarudi na yeye. But this Peter, praise the Lord, when he manifested, he became a father of faith. There is a way you can activate the gift of God in your life. Even if you are not aware there is something, there is a way you can get closer to God and you can start feeling it awakening. Unaanza kusikia kuna moto unawaka ndani yangu. Nilikuwa ninafikiria ni shida zangu zinanipeleka kwa maombi, kumbe sio shida zangu, kumbe Mungu alikuwa ananileta karibu ndio anionyesha mimi ni nani. Hallelujah. And he has done that many times. He did it with people like Saul. Saul the king akafanya the donkey zikapotea, wakazitafuta, they never found them. And the Bible says he was told there is a seer called Samuel. Go and see him. And when he was going to Samuel, God spoke to Samuel and told him, there is a man who is coming. Praise God. And I have chosen him to be the king over Israel. So when he came to Saul, sorry, to Samuel, Samuel told him, wachana na punda, zimeshapatikana, but as for you, let us meet on the mountain. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hata zile zimenyamaza tunazinenea zichipuke kwa jina la Yesu. Hata wale watu hawakujulikana kama kuna kitu wamebeba, tunatangaza walichobeba kianze kuonekana. Praise the Lord. Hallelujah. You see, while we were worshiping, I heard the Lord speak something very powerful. And he said, I am moving around looking for a people I can use in this generation. Bwana asifiwe sana. Na akaniambia, I am picking a few here. Sijui ni akina nani. Kama ni wewe, neema ya Bwana na ikushukie. Praise the Lord. I don't know what the Lord wants you to do for him, but hata kama haujui, naomba na ufunuliwe. Uanze kuelewa ni wewe umeitwa. Ndio maana Paul anaambia Timotheo tena, kindle up, pepeta kipawa mpaka kiwake. Now the means of activating the anointing, number one, through the word of God. Kupitia kwa neno la Mungu.
Neno la Mungu lina uwezo wa kukufahamisha vile wewe ulivyo, na lina uwezo pia wa kuchipua ama kuwasha tena moto ulio ndani yako. Huu wimbo ambao ulikuwa unaimbwa, walikuwa wanaimbia kisima, wanajua the well has the potential, lakini ndio itoke. Hallelujah. Sijui na huku Western ni kusikia nasikiaga, sijai jionea, lakini nasikiaga hivi. Wakati kumenyesha na wanataka zile guya, mnazitaka aje na Kiingereza? Kuna wadudu wengine wanatokanga na huku ukianza kunyesha. Nasikianga watu wanazipigianga goma, zinapigiwa. Ni ukweli Josephine? Ati zinapigiwa goma ndio zitoke. Bwana ainuliwe sana. Hallelujah. Zinaimbiwa wimbo, watu wanaimba wakipiga piga hapo wakirukaruka, ati zinaanza kuchomoka, zinachomoka, wanaenda wanakula ugali. Nao kama wanyama walio chini ya mchanga wanaibiwangwa wimbo wanatokea, then there is a way the potential in you can be activated. Praise the Lord. So through the word of God, the Bible says in the book of Colossians 1 verse 9 and 12, because every word that God spoke, he spoke with the church in mind. Alizungumza neno lolote Mungu alizungumza, alizungumza akiwa na mawazo ya kanisa. Colossians chapter 1 from verse number 9 to verse number 12, the Bible says, for this reason, this is Paul, he is making a prayer. He says, for this reason we also, from the day we heard of it, that is of your faith, we have not ceased to pray and make special request for you, asking that you may be filled with a full and deep and clear knowledge of his will in all spiritual wisdom, that is, in comprehensive insight into the ways and purposes of God, and in understanding and discernment of spiritual things. Praise the Lord. This is a prayer as you give us verse 10. Ati kwa sababu hii, kutoka wakati tulisikia vile mko na imani, hatujakosa kuwaombea ya kwamba mjawe na ufahamu wa mapenzi ya Mungu. What is the will of God? Praise the Lord. The will of God. Mpate kufahamu makusudi yake, na mjawe with all spiritual wisdom, na muwe na discernment ya spiritual things. Verse 10. So that once you have known that, the word of God, you may walk and live and conduct yourself in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to him and desiring to please him in all things, bearing fruit in every good way. That is manifestation. And steadily growing and increasing in and by the knowledge of God with a fuller, deeper and clear insight, acquaintance and recognition. Bwana asifiwe sana. Huyu anazungumza kuhusu kumfahamu. Baada ya kuombea wapata discernment, anasema ndio mkijua muweze kuzaa matunda na mjue jinsi ya kutembea na Mungu. Kwa sababu gani? Sababu mnaelewa makusudi yake kwa undani. Verse 11 and 12. And then we move on. And the Bible says, we pray. He continues with prayer. We pray that you may be invigorated and strengthened with all power according to the might of his glory, to exercise every kind of endurance and patience with joy. And finally, verse 12. Giving thanks to the Father who has qualified. Can we read that? This is very powerful. Bwana asifiwe sana. And you need to put your name in there. Hallelujah. Don't read who have qualified us, but who have qualified me. Can we read? Giving thanks to the Father who has qualified and made us fit to share the portion which is the inheritance of the saints, that is God's holy people in the Hallelujah. Neno la Mungu kuna vile linaweza likachipua mambo kutoka ndani yako. There are times you read the scriptures and by the time you're waking out up from or you're standing from that table, unatembea ukisema, I have a new revelation. Do I have somebody who is saying something like that?
Unasoma neno unasema, I think I've never heard this. Nimesoma hii verse mara kama 10, sijawahi sikia vile ninasikia. Na ndio maana mstari wa 12 anasema you be invigorated and strengthened. Yaani ni kama mpate msukumo wa undani na mpate nguvu kutoka ndani kulingana na uweza wake ulio katika utukufu, ili muweze kufurahia na muweze kustahimili katika mambo yote. Bwana asifiwe sana. The word of God is able to lighten up your life. Uanze kuona mambo ambayo haukufikiria ya kwamba ingewezekana hapo mbeleni. Neno la Mungu kuna vile linaweza shukia maisha yako likubadilishe from within. And that is why anytime the Bible is talking about spiritual growth and spiritual maturity, it speaks of the word of God. Amen. Like in the book of 1 Peter chapter 2 and verse number 2, the Bible tells us, and desire, if we can get that. Amen. 2 Peter chapter 2 and verse 2, like newborn babies, you should crave, praise the Lord, crave or thirst for, earnestly desire, what? The spiritual, unadulterated spiritual milk, that by it you may be nurtured and grow unto salvation. Praise the Lord. Hallelujah. Yani kama watoto mtamani maziwa ya kiroho. Can you get New King James? Anasema maziwa ya kiroho yaliyo safi ya neno la Mungu. Yes, as newborn babes desire the pure milk of what? Of the word of God, that you may grow by it. Neno la Mungu ni njia moja ya kuchomoza kile ambacho Mungu ametia ndani yako. Kwa sababu wakati unakaa bila kukomaa katika maisha ya kiroho, unaendelea kujifungia katika nafasi ambazo Mungu amekuitia. The Bible tells us so long as the son is a child, his heritage is in the hands of trustees. Lakini wakati mtu anakomaa, anapata nafasi ya kuanza kutumia neema Mungu ameachilia. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. So whenever you hear the word of God, read the word, speak the word, meditate upon the word, obey the word of God. It is going to cause some difference in your life. The book of Joshua chapter 1 verse 8. Joshua chapter 1 verse 8. You know, Joshua alikuwa ameachwa tu na Musa. Wametembea na Musa kutoka Misri. Joshua amefanyika mpigana ama mwanajeshi mkuu. Amekuwa assistant wa Musa, na tulisoma mambo yake Sunday. Hallelujah. You remember we say that Joshua aliwekelewa mikono na Musa. So he received some impartation. Na Joshua alikaa in the inner place, hakuwa anatoka. But listen, Joshua chapter 1 verse 8. The Bible says, this book of the law shall not depart from your mouth. This is God speaking to Joshua. Mungu mwenyewe anamnenea after the death of Moses. And he tells him, but you shall meditate in it day and night. Hallelujah. Can we repeat that? This book of the law shall not depart from your mouth. Hii ni anaambiwa aizungumze. Hii hata sio nini. Anaambiwa kama lazima uongee, zungumza neno from your mouth. Praise the Lord. And you shall meditate in it. You know, I read that nikafikiria mwandishi wa Kiingereza alikuwa na shida. Because how do you meditate in? You know, Kiingereza inasema meditate on or upon it. Bwana asifiwe sana. But this one, in it. Yani you like bury yourself inside there. Ha, praise God. Day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. That is obedience. Then the final part. Can we read the final part? You're going to like it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good. Joshua is already a woman. Joshua is already a leader. Joshua is already anointed. But God tells him, you want to prosper in whatever you do. You want to be successful in all that you do as a leader. Meditate upon the word.
Praise the Lord. Hallelujah. The book of Psalms chapter 1. I know we love this scripture. That blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the path of sinners, or sit where? Haya, naona hiyo hamkusoma Sunday school. Now, happy are those. Give us the NIV. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Verse 2. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. Verse 3. Now that meditation causes this. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does. You see, God is speaking about a man. And he says, this man does not walk in the counsel of the wicked, does not stand in the ways of mockers, does not sit in the sins of sinners, but he meditates upon the law of God. Anachukua neno. Kiswahili wanasemanga kula neno. Bwana asifiwe sana. Anakula neno la Mungu, analifanya liwe ndio uhai yake mchana na usiku. Kwa sababu ya hiyo anakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, ambayo majani yake haikauki na inazaa wakati ukifika wa kuzaa. Whatever such a man does shall prosper. Is anybody looking for prosperity? There is power in the word. Hallelujah. Hallelujah. Is somebody asking, how will I make my business become what God has called me or has anointed me for? Wacha kutafuta mambo mingi. Before you get to that business in the morning, read the word of God. Think about it throughout the day to the glory of God. Katika kazi ile unayoifanya, you are looking for favor. Unashindwa kunaendanga aje? Watu wanapata mapromotion, watu wanainuliwa wananiacha hapa. Read the word of God. Meditate upon it and you shall know that promotion does not come from the east or from the west. It comes from the Almighty. Are you called in ministry? Na unashangaa huduma hii yangu nitaipeleka wapi? Nitafanya nini nayo? Meditate upon the word. God told Joshua, whatever you do, you shall have good success. Not just success, good. Bwana asifiwe sana. Bwana ainuliwe. The book of Proverbs chapter 3 verse 1 and 4. No, scriptures are good because they help us understand. So whatever grace you are carrying, whatever anointing you are carrying, let the voice of God, let the hand of God activate it. Because that power is anointing. The Bible says, my son, do not forget my law, but let your heart keep my commands. This is all about the word of God. Verse 2. For length of days and long life and peace they will add to you. Oh, hello. Bwana asifiwe. Unatafuta kuishi maisha mrefu? Bwana ainuliwe sana. Of course, eat the right foods, but also consume the word of God. Can you get us back to verse 1? Anasema, my son, yani mwanangu, neno hili usilisahau, na moyo wako utimize maagizo yangu. And then what shall happen? For length of days and long life and peace they will add to you. Yani neno litakuongezea urefu wa masiku na amani. Hello. Jina la Bwana lisifiwe. Aha, continue verse 3. Let not mercy and truth forsake you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. And so find favor and high esteem in the sight of God and of man. And verse 4. Oh, okay, umeweka zote. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati ambapo unabeba neno katika maisha yako, neno linakuongezea urefu wa masiku. Sio kukula kasava na sisema ni mbaya. Urefu wa masiku, miaka mingi.
Meditating on the word of God. Na amani ya maisha. Na anaongeza na heshima, you find favor and high esteem in the sight of God and in the sight of man. Now the graces that you carry will require people to respond to it. If you have a business, if people do not come to your business, kuna watu wanasemanga, "I don't care. Wanadamu kwani watanipea nini?" Let me tell you, Mungu ameachilia hata utajiri wako kwa mikono ya wanadamu. You can receive one customer and your business is transformed forever. I say forever. Praise the name of Jesus. Because that one customer, maybe hata ile kazi yako nayo yaweza kuwa sio kubwa, lakini yeye amebeba networks and connections. And as they refer people to your business, things change. If you're going to find favor with people and favor with God, take the word of God seriously. Hallelujah. I know we read, and every day I also do some businesses. So I'm nanunua, inaitangwa Business Daily. Ninasoma, I read book on business. But listen, before you read those things, read the word of God. God is the originator of business. Haya. Ilianza na Mungu, ni yeye. That's why unaona, what do you think? Watu kama Ibrahimu, hii utajiri yote walitoa wapi? He was doing a lot of businesses. Bwana asifiwe sana. Watu kama Suleiman, tunaambiwa alikuwa mpaka na meli. He had ships of trade. Yeye alikuwa na meli za kusafirisha dhahabu na fedha. The Bible tells us that at one point in Jerusalem, gold was as common as anything else. Yani alifanya biashara na utajiri, dhahabu ikawa ni ya kawaida. So before you do all these other things, depend on the word of God. We read in the book of Hebrews chapter 4 verse 12. For the word of God is living and active. Neno la Mungu liko hai na linafanya kazi. For the word of God speaks, or the word that God speaks is living and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow, and it judges the thoughts and attitudes of the heart. Neno la Mungu liko na uweza huo wote. Inasemekana sharper than a double-edged sword. Unabeba mafuta ya upako. Neno la Mungu limetosha kuidhinisha na kuinua upako huo. Unapolizungumza linajenga imani kwa maisha ya watu. Hallelujah. Hallelujah. And I really love the very final part. It judges the thoughts and attitudes of the heart. You don't know everybody, but the word of God is able to know what is in man. The word of God. Take the word of God seriously. Whatever word that God speaks to you, carry it with you. Hallelujah. Watu kama Sauli ambao nimenena kuhusu, whatever activated the anointing and the calling of God in them was the word they received from God through people like Samuel. Anamwambia, amka, enda, utakutana na manabii, unigojea ninakuja. And when Samuel arrived, he decreed the word of God upon him. Hallelujah. Take the word of God seriously. Amen. Amen. Unfortunately, in our days, utapata watu ambao wanatembea na vitu very expensive lakini hawana Biblia. Ako na kiatu ya 20,000 lakini Bible imeraruka, imezeeka, haina Revelation, haina Genesis. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Because it is not treasured. Sio kitu ya muhimu. Anaweza vaa hata nywele ya 10,000 lakini Bible hana. Anaiaibikia neno. Let me tell you, this book of the law shall give you success. The psalmist says, your word has made me wiser than my elders. It has given me knowledge above my enemies. Neno lako limenipatia ufahamu zaidi ya maadui zangu. Somebody carry the word of God. The word of God is going to ignite the fire of the Spirit in you. I don't have time to read, but I can quote the book of Jeremiah 23:29. Mungu anazungumza anasema, is my word not like a hammer? Yani na si neno langu ni kama nyundo inayopasua pasua.
Is my word not like a fire that consumes? Neno langu si ni kama moto? Jeremiah 23:29. Neno langu ni kama moto. Yaani kuna mambo unatafuta ifunguke mbele yako. All you need is the word of God. He says it's like a fire that consumes. Hallelujah. And endures the test. It's like a hammer that breaks in pieces the rocks of the most stubborn. Hallelujah. Mahali ambapo hauwezi ukapenya kwa sababu ya connection, the word of God can give you that breakthrough. And so Paul spoke in Ephesians chapter 6 when he was talking about the armor of God. And he mentions all of them and he says, and carry with you the sword of the Spirit, which is the word of God. If you want to wage the right warfare and manifest the person you are, carry with you the word of God. Number two is a lifestyle of worship. We are talking about means of activating the anointing. Number one, we said the word. Number two is a lifestyle of worship. Maisha ya kuabudu, a lifestyle of worship. Worship is not just singing songs. Na sisemi hiyo ni mbaya. It is one way. Actually, singing is one of the major ways of worshiping God. And many times God has manifested himself while people are singing. Amen. Personally, at some point, I was healed while we were worshiping. And about 20 years ago, we were somewhere in a mission. Na nikawa na shida ya magonjwa. Kukawa na uimbaji unaendelea, tuko kwa mission ni usiku. And as we were worshiping, I was healed. There is power as people worship. Praise the name of Jesus. Lakini chukulia ibada hii to be more than a song and to be a heartfelt relationship between you and God. The Bible tells us in the book of John chapter number 4 verse 23 ya kwamba, a time is coming and now it has come. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks. Yaani kuna watu Mungu anatafuta katika dunia hii. Katikati ya watu wengi waliojitokeza, God is looking for certain men, a people who will worship him in truth and in spirit. Na ukisikia Mungu anatafuta, unajua hawako wengi, na unajua kuna kitu amebeba kwa ajili ya watu kama hao. Anasema the Father seeks for such who worship him in truth and in spirit. Praise the Lord. Praise the name of Jesus. Na watu kama hao Mungu akiwapata, there is something he does with them. Let's get the book of Daniel chapter 1 verse 8 and then verse 19 and 20. Daniel chapter 1 verse 8. Daniel wamebebwa wakapelekwa waende wakatumike. Wakati Jerusalem ilibomolewa, wote wakabebwa na Nebukadnezar wakapelekwa Babylon. Wakiwa huko, mfalme wa Babylon akasema, nitafutieni vijana ambao wako na ufahamu wa masomo, vijana ambao ni handsome, vijana ambao wako na uelevu wa haraka, niwafunze lugha yetu na tabia zetu, watumike katika nyumba ya mfalme. And Daniel was one of them. Plus the other three guys, we call them Shadrach, Meshach and Abednego. But the Bible says, walipopelekwa katika mahali ile shule, maybe you can call it a school, mahali walifaa kusomea, kulikuwa na chakula za Kibabylon. Amen. Ambazo mfalme anakunywa na anakula, na kulikuwa na wine. May God have mercy. Hallelujah. Kama ni wewe mumetekwa nyara, mko ugenini kama watumwa. Sasa umepewa nafasi, umetolewa kuwa mtumwa, uletwe karibu na mfalme. Kuna nyama, kuna nini, kuna kila kitu. Watu wengine wanasema, he, mwathani arogocwo nĩ oyaga andũ kuma na thĩ akamambara. Mungu na asifiwe, yeye anakumbukaga watu wake anawainua juu. But look at these guys. The Bible says, but Daniel resolved. This is worship. Praise God. This is worship. He resolved because of his love for God, because of his reverence for God, he resolved not to defile himself with the royal food and wine. And he asked the chief official for permission not to defile himself. Yani ameamua mimi sitajitia unajisi, na akaomba ruhusa nikubaliwe nisijitie unajisi. It's like what Paul says.
In the book of First Corinthians chapter 6, usitoke hapo kwanza. Anasema all things are permissible to me. Nimekubaliwa kufanya mambo yote, lakini sitatawaliwa na chochote. Hakuna mtu amekuzuia kufanya kile unataka, lakini kama unapenda Mungu kuna mambo hutafanya. Haleluya. Haleluya. Tutiaga kunyua tondu ndĩngĩingĩra mũmero, nĩ matua twatuire tũtikamĩnyua. Hai. Hata sio kwa sababu kuna watu wanatuangalia, sio kwa sababu kuna mtu atatuuliza. Hapana, hata hakuna mtu atakuuliza, na akikuuliza hata ukimchukia na umtukane ni sawa tu. Lakini sikia, there is a heart that God is looking for, a heart of worship. That is what Daniel carried with him. He said, I am in a far country. Nobody knows I am here. I have an opportunity to sit with the king. I have everything. But he resolved that he will not defile himself. Praise God. Give us verse 19 and 20, we see the result. While all of that is happening, the chief official akawauliza, what will happen to me? Si nitauawa na mfalme. Wakasema, tupatie mboga na maji, utujaribu siku 10 utuone. Hallelujah. Verse 19 and 20. Baada ya hiyo yote kufanyika, the king talked with them. Now, hiyo yote imepita, wamekubaliwa. Sasa mfalme akawaita. The king talked with them and he found none equal to Daniel, Hananiah, huyu ndiye alibadilishwa akaitwa Shadrach, Mishael and Azariah. So they entered the king's service. Baada ya wamefundishwa wote, wale walikunywa pombe na wakakula nyama za mfalme hawakupata hii kazi. Hello? Kwani Bible inasema namna gani? These ones entered the kings. Walikuwa wengi, hawa wanne peke yao ndio waliingia. Verse 20. The Bible says this. In every matter of wisdom and understanding about which the king questioned them, he found them 10 times better than all the magicians and the enchanters in his whole kingdom. Praise God. Can you get that in the Amplified? Sababu anasema walipatikana watu bora kuliko hata waliosoma. In all matters of wisdom and understanding concerning which the king asked them, he found them 10 times better than all the learned magicians and enchanters who were in his whole realm. Katikati ya watu waliokuwa wanazungumzia mfalme, katikati ya hao wengine walikuwa ni waganga, wengine wamefundishwa, watu wa kusoma ramani. Bwana asifiwe sana. Watu wa kusoma nyota wamefunzwa. Maandiko inasema wote wakati Danieli na Shadrach na Meshach na Abednego waliingia into that place, they were 10 times better. Hallelujah. That is manifestation of anointing for the people who have decided not to defile themselves. A life of purity is not foolishness. A life of worship and following God sio ujinga, hata kama itaonekana ujinga kwa watu. Kukataa kukula hongo, unaambiwa utasimamia Mungu. It may not pay now, but I tell you it will pay with something better. The Bible says they were found to be 10 times better. When you read the next chapter, I will not read, I will just paraphrase what it says. The king had a dream and he called all the wise men to himself. Akawaambia, I want you to tell me what I have dreamt and interpret the dream for me. Yaani mniambie kila niliota. Hai, hawa wafalme walikuwa wakali. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wote na utuambie ndoto. Utuambie, anasema mniambie vile niliota na mtafsiri. Na akawaambia, if you don't do that, I'll kill all of you. Why are you wise men in this region or in this kingdom? The Bible says Daniel was not even their chief. Akasimama mbele ya mfalme akamwambia, tupatie siku kadhaa tutarudi kwako. And they went and prayed. Four of them. They went and prayed. They saved even the magicians. After prayer, they came and told the king, this is how you dreamt, O king. And this is what the dream looks like. Such a wisdom. May the Lord give us grace. Walking with God allows you an opportunity to hear things that no man will hear.
You can enter into the house of a man like Elisha while you are very far and you hear what they are saying. You can enter into somebody's dreams like what Nebuchadnezzar was dreaming, and you can see what he dreamt and you know what the dream means. Walk in purity, God will back you up. Worship the Lord with your life. Choose the words that you speak to be pure. Where there is purity, God is glorified. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ninajua you're not married to an angel. Hata anakusumbua sana huyo mzee ama huyo mama, na unasikia ni kama unaweza mfukuza aende. Simamia mambo uliyo hapa mbele za Mungu. God will back you up. Kijana, I know kuna mambo haya yote ya kidunia. Even as you look for a job na unafikiria maybe nikipita shortcut hapa na pale nitatokea. Let me tell you, wanaopita shortcut mwishowe wanakwama. But those who wait upon the Lord, the Bible says they are renewed their strength. Wanaogoja Bwana, they are not losing anything. The Bible says those who wait upon the Lord shall renew their strength. Hata kama wamechoka na kugoja, waendelee tu kugoja, lakini wakati mlango itafunguka na the bridegroom anatokea, they are refreshed in the kingdom. Praise the name of Jesus. Worship the Lord with all your life. 2 Timothy chapter 2, verse 19. The Bible says, nevertheless, the solid foundation of God stands, having this seal, the Lord knows those who are his. And let everyone who names the name of Christ depart from iniquity. Yani, hata kukiwa hivyo, alikuwa anaongea kuhusu watu wanaongea mambo ya kuharibu, mambo that are profane, watu ambao wanaongea uongo, hata wengine wanawadanganya kanisa ya kwamba watu walifufuka kitambo. Anawaambia hapana, hata kama kuna watu kama hao, the foundation of God stands, and this is the seal on that foundation. The Lord knows those who are his. Let everyone who name the name of Christ depart from iniquity. Verse 20. For in a large house, praise the Lord, in a great house, there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay, some for honor and some for dishonor. But if a man, praise God. Yani, I love this part. Therefore, if anyone cleanses himself from the latter, that is, from the things that have no honor. Kuna uwezekano mpendwa, mtu atoke kutoka kiwango cha kawaida aingie mahali pa heshima. Kuna uwezekano. I have seen people who started as gatemans in some place, and today they are lecturers in that same place. Praise the name of Jesus. So kuna uwezekano, if a man cleanses himself from the latter, he will be a vessel for honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. Hallelujah. The Father is looking for worshipers that he can entrust and invest in. Na ndio maana nasema yeyote anayejiita mtu wa Mungu na aondokee dhambi. Sababu ukiondokea, anaendelea anasema kwa nyumba kunaweza kuwa na vitu vya aina tofauti na vya kazi tofauti, lakini kama utajitakasa, yani kama utaamua I am going to follow Christ, na nimefunga milango ingine, mimi Mungu wangu ni Jehova, yeye nitamwabudu kwa maisha, kwa kazi, kwa maongeo, kwa mafikra. Anasema mtu kama huyo atafanyika a useful vessel. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Usability is in your state to say, ninakataa mambo ya kawaida, nataka kuingia kwa mambo yaliyo ya dhamana. Ukiingia kwa mambo ya dhamana, unafanyika kitu cha dhamana. Lakini ukifanya mambo ya kawaida ya wanadamu, utakuwa mwanadamu wa kawaida. Utaongea kwa lugha lakini unakaa kawaida. Bwana asifiwe sana. Bwana ainuliwe. But when you decide I am going to die to self, I was listening to a sermon, and this one really spoke to my heart. And this person was speaking about the death to the things of this world. Na akanena neno likanistua. Akasema, I have never thought about that. Praise God. Lakini ni ukweli. Mtu aliyekufa ukimpigia makofi atasikia. Hello. Si mmewahi enda matanga? Mkipiga makofi waliokufa wanasikiaga. Ukimuita anaamuka. Bwana asifiwe sana. Hata mkimvalisha nguo smart namna gani, anajuanga ako na nguo. Mkimwacha hapo anaweza jipeleka. No, and he said, true worshippers are those who have died to the things of this world. Watu watakaoweza kuabudu Mungu vizuri ni waliokufa kwa mambo ya dunia hii. Na ukishakufa unafika kiwango ya kwamba hata kama mtu ataongea nini kukuhusu, you keep on moving. Because you are dead, you don't hear those things. Haya. Hata kama mtu atakutusi, kama Daudi, hausimami, unaendelea na safari, unasema labda Mungu amemtuma anitusi. You keep going. Ah, am I talking? Praise the Lord. Hata kama watu watatembea uchi, macho yako haioni, kwa sababu we hauna haja, you are dead to the things of this world. God is looking for worshipers. And unto anyone who worships God, God will manifest himself. And I want to remind you again, giftings and callings are mostly manifested in the place of worship. When people worship, God comes. Hata watu waliojazwa na Roho Mtakatifu, wengi walijazwa katika ibada, watu wakiabudu. Hallelujah. Hata watu waliopokea vipawa hawakujua ziko ndani yao za unabii ama nini, zilichipuka wakati walikuwa wanamwabudu Mungu. There is a place for every anointing that you carry. And if it is going to operate in your life, meet the need of God, worship him. Let God see you are serious. He is going to invest in you. God is a serious investor. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna vipindi zinaendeleaga kwa TV za watu wako na business ideas, wakutana na watu wako na pesa wa invest kwa biashara zao. Kazi inakuanga ni moja. Convince this investor that they are not going to lose their money. If you're able to convince them, they can invest in the idea. Now, God will not invest anywhere. He will invest where he knows, hapa kuna kitu nitapata baadaye. Haya. If he's going to set an anointing upon you, akijua akikupaka mafuta uponye wagonjwa, hautawahi rudi kanisa. Hiyo utafungua karukuvena hapo, unaita watu wanakuja, unawaombea, unawaambia hiyo ni 5,000. Kulingana na vile wewe ulikuwa unakohoa, hiyo ni 2,000. Hiyo kipawa atakaa nayo ndio ufike mbinguni. Hallelujah. Akijua akikupaka mafuta udominate tu kidogo in the marketplace, hautaokoka tena. Sunday ndio unatafuta shughuli za biashara, anakuwekea mipaka. Because God is jealous with his investment. He does not invest anywhere. Live a life of worship. Activate the anointing. Hallelujah. Number 3. Sasa nitakimbia. The number 3 activator of anointing is steps of faith. Hatua za imani. Steps of faith. You know, it is one thing to know that you have an anointing, but another to have that anointing operative. Na ni lazima uchukue hatua. We are going to read the book of 1 Samuel chapter 17 verse 3, verse 34 to 37. At this point, David is already anointed as the king of Israel. Lakini bado upako wake haujajulikana kama ako nao. Akatumwa na baba yake aende akaangalie ndugu zake awapelekee chakula. Alipoenda kuwaona kukatokea mtu anaitwa Goliath. Goliath akawatukana, akawauliza, kwani nyinyi sio wanajeshi? Si mtume mwanaume akuja tukutane. Akinishinda ni sawa, sisi tutakuwa watu wenu na watumwa wenu. Nikimshinda mtakuwa watumwa wetu. So David is taken before King Saul. 1 Samuel 17, 34 to 37. He is sent before King Saul, and this is his testimonial. Yani hii ndio CV ya Daudi. Anaulizwa, are you sure you're going to defeat this guy? Akasema, David said to Saul, your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and he carried off a sheep from the flock, praise the Lord, I went after it, struck it and rescued the sheep from its mouth. When it turned on me, I seized it by its hair and struck it and killed it. Verse 36, your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them, because he has defied the armies of the living God. And so Saul said to him, the Lord be with you. Bwana asifiwe sana. Bwana ainuliwe. Yaani huyu mtu kijana, unajua Saul anaangalia kijana anasema atapigana na Goliath. Anashindwa huyu kijana ako na nini? Anamwambia this man has been a fighter from when he was young. David says, I know. Bwana ainuliwe. Anamuuliza, how are you going to handle him? Akamwambia, let me give you my CV. Wakati, this is after he was anointed king. Wakati mimi nilikuwa ninachunga kondoo za baba yangu, na simba ama duba aje ateke mnyama, simuachili. Hata kama niko na wengi sisemi wacha abebe huyo, si atarudi kesho. Ninamfuata na mnyang'anya mnyama, ninaweka mnyama kando. Akifikiria mimi ndiye nyama, nageuka naua. Praise God. Akamwambia nimeua duba na nimeua simba. Sasa huyu Mfilisti hajatahiri ni nini mbele zangu? Nitamkamata na nitamuangusha. He cannot defy the armies of God and remain. Praise the Lord. David was activating what was in him. He was rising to the occasion. He had the anointing. Nobody knew that he has the anointing but Saul and his fathers, the other sons of his father. Hakuna mtu mwingine alijua amepakwa mafuta. But for it to be seen, he had to step into the arena. Lazima angeingia mahali kunahitajika imani. Hallelujah. Sasa unatuambia umepakwa mafuta mpendwa. Umebeba upako na si utokee mahali kuna mgonjwa mwekelee mikono. Hallelujah. Hata kama utamwekelea ukisema sasa huyu akikosa kupona, Mungu ujue hii aibu ni yako. Wekelea mtu mkono, simama kwa imani. If that is the anointing you carry, arise. Step into the arena. If you believe you carry something for the marketplace, wacha kusema ile siku nitafungua biashara mtaniona. Chomoka tuone upako ukifanya kazi. God do not back inactiveness. Yani Mungu hata back up kitu ambacho hakijatokea. Sometimes God is waiting for you to take the first step. Then he can amplify that step and declare you to the nations. Praise the Lord. The four lepers that we read about in the book of 2 Kings chapter 7, hawa watu wanne wa ukoma, the Bible tells us walisema tukikaa hapa tutakufa, tukirudi huko ndani ya mji Samaria tutakufa, wacha tuamuke twende, kuna kambi ya Washuriata pale, wakituua ni sawa. Hallelujah. Wakitubakisha ni sawa. And the Bible says when they awoke, Mungu akafanya miguu yao iliye kama farasi za wanajeshi wengi. And watu wa Shuriata wakasikia, wakasema mfalme. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. For the Lord had caused the Arameans to hear the sound of chariots and horses and a great army, so that they said to one another, look, the king of Israel has hired the Hittite and Egyptian kings to attack us. Yani ni watu wanne wanatembea, hata hawana miguu mzuri, imekurakurwa na ukoma, lakini wakati wamechukua hatua, Bwana anasema itajulikana. Nikitembea na mtu hata kama hana vidole, mkono wangu unafukuza maadui. Itajulikana hata kama mtu hajasoma na anatembea na mimi, I will show to the world that I am working behind them. I will give them victory. The Bible tells us wakaondoka, wakaacha kila kitu. Jina la Bwana lisifiwe. Take steps of faith. Let God back you up. Hallelujah. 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 You know, I once heard this story of a man of God. That time he was a young man. Kwa kanisa yao mchungaji akahubiri injili ya kwamba nothing is impossible with God. Because God is able to raise the dead, to heal the sick and do all those things. So this young man, he was not even a pastor by that time. Baada ya ibada akauliza pastor, did you say that God can do anything? Did you mean anything? He said yes.
Did you mean that God can also raise the dead? Bwana asifiwe sana. Akamwambia, yes, even if I have not raised one, God is able to raise a dead or the dead. Kijana akatoka Sunday. Bwana asifiwe sana. Akaenda kwa estate. Anagonga gonga. Kuna mtu amekufa huku? Do you have a dead person here? Praise God. Hallelujah. We are told he moved around the estate for some hours. Kitu masaa ya alasiri hivi, akasikia watu wanalia mahali kwa barabara na kuna crowd, akakaribia. Akawauliza. And this testimony, this is not something that is just written. I heard it from the person who spoke on it is on the internet. Alikuwa anaongea, he's deceased. So akaona umati ya watu imeunganika mahali, akaenda hapa akauliza, what is it? Akaambiwa ni msichana wetu amekufa sijui nini. Akasema, oh, thank God. Akaanza kucheka. Hawa wanalia, akaanza kucheka. Thank God. I finally found one. Wow, nashangaa, what is it? Akamwambia, I have been looking for a dead man since morning up to now, and I thank God I have found one. Because what do you want to do with the dead? And he told them, please take her back to the house. I want to pray for her. Praise the Lord. Sijui kama angekuwa ni mtu wenu mungefanya nini nyinyi. Aliwasihi mpaka wakakubali kumrudisha, wakarudi kwa nyumba. Akaomba. He says he prayed, he prayed, and this girl was not rising up. Baadaye akakumbuka vile Yesu alifanya, ya kwamba Yesu alifukuza watu wote nje wakati alienda kwa Jairus, akaambia nyinyi wote tokeni nje. Bwana asifiwe sana. Alafu akaangalia hiyo maandiko, Yesu alifanya nini? Yesu alisema talitha kum, msichana, damsel, awake. Bwana asifiwe sana. Anasemaga alifikiria damsel ni jina ya huyo msichana. So akauliza huyu anaitwa nani? Akamuita jina, akamwambia amka. Praise the Lord. Alipomaliza tu kusema amka, msichana akamtapikia. Anasemaga hata hakukumbuka alitapikiwa, alirukaruka akiitana, she's alive, she's alive. Take steps of faith. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And he says that was the first man he raised. He raised many others after that. Kwa sababu alijua inawezekana. Mpendwa, when God says he can do something for you or with you, take steps of faith. Hello? Hello? Wacha kusema nao what do Wacha kusema unajua kuna mtu amejaribu hiyo. If the Lord said he is going to do it, arise. Be like David. In fact, if you continue reading where I was reading, the Bible says David, alitokea tu na mawe tano na kegodha kwa mkono. Mnajua kegodha? The sling. He just walked with that, the sling and 5 stones. Akakutana na Goliath. Goliath anamuuliza, am I a dog that you come with a stick? That is where we know pamoja na hizo vitu vingine alikuwa na kamuti ile tu yake ya kulisha kondoo. That you come with this. And David responded, you come to me with a javelin, you come to me with a spear, but I come against you in the name of the Lord whose armies you are defying. Praise God. And in a moment, this guy was hit and died. I believe hata kama Daudi angemgonga mguu, angekufa tu. Because what David was doing, he was activating what was in him. Amuka mpendwa, ufanye kitu. Hello. Wacha kusema I am the deliverer of my family. Arise and start delivering it. Wacha kusema I carry some grace ambayo inaweza saidia watu. Amka, anza kufanya hicho Mungu amekuambia unaweza ukawa. The final thing, so that we pray now. We need to activate the anointing. The final thing is the infilling of the Holy Spirit. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu. You see, I want to summarize this. Ukisoma the book of Acts chapter 1 verse 1, chapter 2, sorry, verse 1 to 4. Acts 2 verse 1 to 4. Inazungumza about the day of Pentecost. Jinsi ambavyo walikuwa wameunganika mahali pamoja na Roho Mtakatifu akaja juu yao. Na tunaambiwa Petro na wengine walikuwepo. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha mpya. Nataka sana kusoma verse number 13 and 14 of that. Acts 2, 13 and 14. Wakati hayo yote yalifanyika, watu waliokuwa wanawatazama wakaanza kufikiria hawa watu ni walevi. Wakaanza kuulizana, kwani hawa watu wamekunywa pombe ikawashinda?
Lakini mpendwa, kuna kitu nataka, I want to drive somewhere. Kwa sababu this is the story of Peter. The Bible says, but others made a joke of it. Waliokuwa wamewaangalia. And they derisively said, they are simply drunk and full of sweet intoxicating wine. But Peter, I want you to underline that word, Peter. But Peter, standing with the 11, raised his voice and addressed them. You Jews and all the residents of Jerusalem, let this be explained to you so that you will know and understand. Listen closely to what I have to say. Huyu Petro ambaye nimesoma mambo yake, he was known to be a coward. When Jesus died, hallelujah. So he is now preaching. These men are not drunk. Imagine, it is only 9 a.m. Kwa hivyo hata ni dhambi kulewa asubuhi wale wanalewangwa. Chana hiyo story. Now Peter was a coward man from the beginning. Alikuwa mtu muoga, mtu ambaye hata alimkana Yesu mara tatu. Aliulizwa na kasichana, na si wewe mlikuwa na Yesu? Akasema, we, mimi huyo mtu simjui. Akaenda mahali pengine akaonekana na mama, na si mlikuwa? Mimi simjui. Akaenda mahali pengine, mzee akamuona, na si mlikuwa na Yesu? Akasema, I don't even know that man. Now, even after Jesus died, the Bible tells us Peter led the other disciples. Akawaambia, mimi nimerudi kutega samaki. Huyu Yesu alituambia tumfuate, alafu amekufa. Mimi sitaki mambo yake. He went back fishing. But Jesus came and restored him. Now, after he was restored and he received the infilling with the Holy Spirit, the Bible says this same man who was denying Jesus, he stood before the multitudes. Amen. And you can tell there were many people because the people who received Jesus at that time were 3,000. So we know they must have been more than 3,000. And the Bible says he raised his voice. Sijui alitumia nini. I don't know whether there were instruments that time. But he raised his voice courageously and he declared the oracles of God. And he said, what has happened today is not drunkenness of wine, but the promise of God, what was written and declared through Joel, that in the last days I shall pour out my spirit upon all flesh. Hallelujah. Petro wakahubiri watu, maandiko inasema mioyo ikaanza kukatakatwa. Ukienda verse 37, wakamuuliza tufanye nini? Akawaambia tubu na mubatizwe na mutapokea kipawa. Hallelujah. What activated the grace and the calling of God upon Peter was the receiving of the Spirit of God upon his life. Let's see another scripture about him. Chapter 4 of the book of Acts, verse 18. The same man. Ameamuka asubuhi wakiwa na Yohana. Acts chapter 4 verse 18. Wanaenda hekaluni. Wakienda kukawa na kiwete pale. Kikawaomba pesa. Petro wakamtazama kwa macho akamwambia, you don't have silver and gold, but in the name of Jesus, rise up and walk. Mzee akaamuka akaingia hekaluni mbele zao akisifu. Petro akakamatwa wakiwa na Yohana, wakapelekwa jela, wakaitwa mbele ya Sanhedrin, wakaulizwa maswali na kupelekwa na kuambiwa. Baadaye Biblia inasema kesi ikakuwa ngumu, wakaambiwa watoke nje kidogo. Haleluya. Wewe soma tu maandiko, hivyo ndivyo kunaendanga. So hii vitu ilianza kitambo. Walipotoka nje, hao watu wakadiscuss, kisha baadaye wakawaita tena. And this is what they did. So they summoned them and imperatively instructed them not to converse in any way or teach at all in all about the name of Jesus. Huyu ni yule Peter tu alikuwa anakataa. Listen to what he said to them, verse 20. So yes, verse 19. But Peter and John replied to them, whether it is right in the sight of God to listen to you and obey you rather than God, you must decide. Yani, nyinyi mjiamulieni. Are you able to get verse 19 in the New King James? Wakamwambia, aha. But Peter and John answered and said unto them, whether it is right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. But, verse 20, For we cannot but speak the things which we have seen and heard. So una imagine muko mbele ya jaji, anawaambia mumestakiwa kwa kunena kwa jina la Yesu. Na sasa nawaamurisha msiongee kwa hilo jina tena. Wanainua mkono. Bwana asifiwe sana. Wanasema hivyo umesema ni sawa, lakini hata wewe jiamulie kama utatii Mungu ama ungetii wanadamu, lakini sisi hatuwezi nyamaza. That is the transformation that can come to a man when they receive the infilling of the Holy Spirit. It is able to translate you into another man. Bwana asifiwe sana. It is able to change everything about you. Kama ni uoga inakuondolea. Mahali kuna limitation inakuvunjia. Mahali haujui utafanya nini inakuondolea. So if you're going to activate the anointing that is upon your life, desire the infilling in the Holy Spirit. If you're going to break the barriers, even speaking in tongues is breaking the barriers of ordinary life. Kwa sababu mtu haongei lugha asipofunzwa. Hallelujah. Lakini hii ya Roho Mtakatifu unaongea na hakuna mtu anakufunza. You go beyond what is ordinary. Desire that the Spirit of God shall come upon you, and the anointing in your life is going to be activated. And so I declare in the mighty name of Jesus, may every gifting of God upon you manifest. May everything that is sitting on it be removed in Jesus' name. Kila kifuniko kinachozuilia mtiririko wa maji yako ya uzima, Bwana na akuondolee kwa jina la Yesu. Nira zinazofunga maisha na mwito na kufuata ili usifike kwa hatima yako, may the Lord handle that for you and deal with it. And may God manifest you in our generation to the praise of his holy name. I pray may God manifest whatever he has put in your heart in this generation, that people are going to see it and say, behold the doings of the Lord, in the mighty name of Jesus. By the voice of the Spirit, I command that water shall bubble out. Mungu aliyesema njooni niwape maji, watu wakaanza kulilia kisima kichipuke. Ninaomba kwa jina la Yesu, kisima hicho cha moyo wako kianze kutiririka kwa jina la Yesu.